Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tunaona klabu ya soka ya Yanga imeanza kufanya mabalaa. Tunashuhudia mpaka sasa tunavyoongea ni wachezaji wawili wa kigeni ambao wamethibitika kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kumwongelea Juma Shabani, huyu ni fullback namba 2 kutokea nchini Kongo na amesajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita baada ya kumaliza mkataba. Lakini turudi hapo hapo AS Vita, mfungaji namba 2 katika ligi kuu nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Fiston Mayele tayari na yeye ameshasajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa tunavyoongea ni wachezaji wawili wa kigeni ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ukiachilia mbali wachezaji hao wawili, kuna ongezeko la wachezaji wengine wawili. Hawa ni wa kigeni ambao tayari mmoja wao ameshatua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bila kusahau kuna mchezaji mwingine Yanga wameanza kufanya naye mawindo ya kumsajili na inavyosemekana kwamba maelewano yameenda sawa sawia. Ifahamike, tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshasajiliwa na kikosi cha Yanga Sports Club na yupo nchini Tanzania ni mshambuliaji kutokea FC Lupopo ya nchini Kongo. Huyu si mwingine ni Arsene Bolon Pongo mwenye umri wa miaka 21 na yupo nchini kukamilisha usajili wake na klabu ya soka ya Yanga, na msimu uliopita alifunga mabao 14 katika ligi kuu DRC Congo. Mshambuliaji tunaona ni tishio sana katika ile ligi ya Congo, ndio maana ameweza kufanikiwa kufunga mabao 14 japokuwa alikuwa katika klabu ambayo haikuwa nzuri sana FC Lupopo ukilinganisha na vilabu vingine kama TP Mazembe, AS Vita, DC Motema Pembe. Kwa hiyo mshambuliaji huyu kutokea FC Lupopo Arsene Bolomo Pongo mwenye umri wa miaka 21 tayari ameshatua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania Yanga Sports Club. Na ukiangalia Yanga kwa upande wao wanataka kumsajili mchezaji huyu ili aje kurithi nafasi ya mchezaji Fiston Razaki ambaye mkataba wake umemalizika, na Yanga Sports Club hawana mpango wa kumwongezea mkataba mpya Fiston Razaki ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo mshambuliaji kutoka FC Lupopo Arsene Bolomo Pongo yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha dili lake la usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, moja ya usajili babu kubwa sana kuwahi kutokea nchini Tanzania. Lakini ukiachana na mchezaji huyu kutokea FC Lupopo ambaye yuko nchini Tanzania, mchezaji mwingine ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka Wydad Casablanca ya nchini kule Morocco. Na ifahamike mshambuliaji huyu wa kimataifa wa nchini Kongo basi anafahamika kwa jina la Kazadi Kasengu mwenye umri wa miaka 29, yupo katika hatua ya mwisho ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania, ikiwa mazungumzo na klabu yake ya sasa ya Wydad Club Athletic yakiwa yamekamilika. Na tunaona Wydad Casablanca ni klabu ambayo anacheza mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Simon Epigod Msuva. Lakini Kasengu alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Al Masry ya nchini Misri Novemba mwaka 2020 na sasa anategemea kuwasili nchini Tanzania ili aweze kujikamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ndio maana tuweza kumshuhudia Engineer Hersi aliweza kuwa kule katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kufanya mazungumzo kidogo na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kuhusiana na swala la kumsajili Kazadi Kasengu mwenye umri wa miaka 29 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ni usajili babu kubwa, ni striker ambaye anafanya poa sana, ukimwangalia hata kiumbo yuko physical sana, na inaelezwa kwamba amesaini kandarasi ya miaka 3 kukipiga katika klabu ya soka ya Jangwani hadi mwaka 2024. Hizo ni taarifa za chini, lakini huyo si mwingine ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo anayepiga katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Huyu ni striker na ana mwili nyumba na anakimbia kweli kweli. Huyo si mwingine ni Francis Kazadi Kasengu kutokea nchini Kongo, lakini uwezo wake umeweza kumpeleka mpaka kule nchini Morocco, na ifahamike ashakipiga katika klabu ya soka ya AS Vita ya nchini Kongo. Kwa hiyo siku ya leo tumeweza kuletea listi ya washambuliaji wawili ambao tayari mmoja wao yuko nchini Tanzania, tukienda kumwongelea mchezaji kutoka katika klabu ya soka ya FC Lupopo. Hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Asen Bomolo Pongo mwenye umri wa miaka 21, na bila kumsahau mshambuliaji mwingine huyu Mwili Nyumba Kazadi Kasengu mwenye umri wa miaka 29. Dondosha maoni, una nini cha kuwashauri Yanga kuelekea katika usajili huu? Kwa sababu ukiangalia Yanga inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wanahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji makini, wachezaji ambao wataisaidia Yanga kufanya poa zaidi katika mashindano hayo. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.